Tutaenda straight kwa neno na my message this morning. Bwana asifiwe. The topic is doing good. Kutenda mema. Bwana asifiwe. And the benefit of doing good. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Matendo mema. Weka wega, Mwathani agocwe. My mother alikuwa ananiambia, alikuwa anatuambia tukiwa wadogo, tutikanoge ni gwika wega na wanatwekwa nae tugeka wega. Mwathani agocwe. Tutende mema kwa sababu matendo mema inaleta matokeo mema. Bwana asifiwe. Usichoke. The Bible says in Galatians 6:9, don't be weary of doing good, because when you not grow weary, you will reap when that time comes. Bwana asifiwe. Tutasoma let us go to the Acts of Apostles, chapter number 9. Acts, chapter number 9, from 36, verse 36. Wacha tusome. In Joppa, there was a disciple named Tabitha. Named Tabitha. In Greek, her name was Dorcas. The Bible says she was always doing good and helping the poor. Tusome pamoja. 37. About that time, she became sick and died. Bwana asifiwe. And her body was washed and placed in an upstairs room. So when the disciples heard that Peter was in Lydda, they sent two men to him and urged him, please come at once. 39. Peter went with them, and when he arrived, he was taken upstairs to the room. All the widows stood around him, crying and showing him the robes and other clothing that Dorcas had made while she was still with them. Bwana asifiwe. Now, 40. Peter sent them all out of the room, and then he got down on his knees and prayed. Turning toward the dead woman, he said, Tabitha, get up. Bwana asifiwe. She opened her eyes, and seeing Peter, she sat up. Note that. Verse number 41. He took her by the hand and helped her to her feet. Then he called for the believers, especially the widows, and presented her to them alive. This became known over Joppa, and many people believed in the Lord. Bwana asifiwe. Note that. Many people believed in the Lord. Bwana asifiwe. Kupitia matendo mema. Bwana asifiwe. Tumeona ya kwamba wakati Tabitha aligonjeka alikufa. Na hata wakati ako mgonjwa, she was doing good. Bwana asifiwe. Kwa sababu Bible haijasema hata wakati aligonjeka aliwacha kutenda mema. Bwana asifiwe. Aliendelea kutenda mema na kusaidia the poor people. Mwathani agocwe. Matendo. Sema matendo. Matendo inaweza kukutetea. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na issues katika maisha. Umeombea, umeombea, lakini these issues asiendi. Bwana asifiwe. Lakini kupitia matendo, God can remember you. Bwana asifiwe. Tabitha was always doing good, helping the poor. Bwana asifiwe. Na wakati alikufa, wale alikuwa anawasaidia wajane, Bwana asifiwe, walianza kulilia Mungu.
Tayuria atiriri, hebu jiulize, ukikufa kama saa hii utapata watu wa kukulilia Mungu, fufua, fufua Virginia. Bwana asifiwe. Fufua Peter. Bwana asifiwe. Walianza kulilia Mungu. Walianza kuitana nini? Wali print. Wakaprint, wakaambia Peter akunje aombee Tabitha. Bwana asifiwe. Wanalilia Peter. Si ndio? That is, she opened her eyes. Peter sent them all out. Sorry. Let's go back to 39. Peter went with them, and when he arrived, he was taken upstairs to the room. Bwana asifiwe. I believe widows were the ones who took him to upstairs to go and pray over Tabitha. Bwana asifiwe. Na akamuombea na akafufuka. Bwana asifiwe. Matendo mema. Wacha brethren tuwe watu wa kutenda mema. Bwana asifiwe. Tusichoke. Tusichoke. Usiseme jana nilitenda, leo mimi nimechoka. Let us not grow weary. And if we don't grow weary, Mungu atatutenda mema. Those issues, I know tuko na issues katika maisha yetu. Let us continue doing good. Wacha tutende mema. Wacha tutendee watu mema. Wacha tuendelee kutumikia Mungu bila kuchoka. Bwana asifiwe. Na Mungu atatukumbuka. Mungu atakumbuka our issues. Mungu atakumbuka familia zetu. Mungu atatukumbuka watoto wetu. Bwana asifiwe. Atakumbuka kanisa letu. Bwana asifiwe. Because we need God. There are many things that we are going through. Mungu atakumbuka hata nchi. There are many things that are going through in our nation, in our families, in our children. There are many things, very difficult things. Lakini wapendwa, today I am encouraging you. Let us do good. Wacha tu continue kutenda mema. Wacha tuendelee kusaidia wenye wanahitaji kusaidiwa. Bwana asifiwe. Wacha tutumikie Mungu kwa sababu hata kutumika ni matendo mema. Wacha tuwe number one kutenda matendo mema. Bwana asifiwe. Katika Acts 10:38. Let's go to Acts 10:38. How God, let's read pamoja. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and the power, and how he went around doing good and healing all who were under the power of the devil, because God was with him. Bwana asifiwe. Jesus Christ, when he was here on earth, he was doing good. Kila pahali anaenda anatenda mema. Anaponya watu wale walikuwa wagonjwa. Bwana asifiwe. Wakiwa hawana chakula anaomba, watu wanapata chakula. Bwana asifiwe. He went doing good. And so even us, brethren, it is a challenge to us. We are supposed to take the steps of our own Jesus Christ to kutenda mema. Kutenda mema. Jesus Christ did good wherever he was. No wonder watu walikuwa wanamuona wanamkimbilia. The multitude walikuwa wanamkimbilia because he was doing good. Bwana asifiwe. So may the Lord give us grace that we may be able to do good. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Kama Tabitha, kama Dorcas. And I believe Mungu atatupatia neema ya kutenda mema. Na tukitenda mema, wapendwa, Mungu atatubariki. Bwana asifiwe. Tutaangalia karakta ingine. That is Cornelius. That is the same book, chapter number 10. Acha tusome nini? The same book, chapter number 10. Chapter 10, verse number 1 to 3. To 4. Sorry, to 4. Tusome pamoja. There was a man named Cornelius, a centurion in what was known as the Italian. Yes. Verse 2. And all his family And devout and God fearing. We continue for. Amen. Bwana asifiwe. This is another man, Cornelius. He was doing good. Alikuwa anatenda mema. He was giving generously, helping the poor. Bwana asifiwe. Alikuwa anatenda matendo mema. Bwana asifiwe. Na imagine Mungu akamtokezea, the angel of God akamtokezea, akasema your prayers and gifts to the poor have come up as a memorial. Bwana asifiwe. Imagine Mungu hata anasikia maombi. Praise the name of the living God. Ukiwa mtu wa kutenda mema, kutendea watu mema, eh? Bwana asifiwe. Mungu anakutana na anasikia maombi yako. Hutang'ang'ana katika maombi, utakuwa unakuwa na breakthrough. Kitu ingine, the presence of God will be together with you. Bwana asifiwe. Huwezi ukawa unatenda matendo mema Mungu akuache. The presence of God will accompany you, will walk with you. Bwana asifiwe. So this morning I am encouraging us that let us be people of doing good and not give up. Bwana asifiwe. Wacha tuwe watu wa kutenda mema na I know Mungu atatubariki. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Another personality ni Ezekiel. Bwana asifiwe. That is in Isaiah. Nitamaliza na hii. Isaiah chapter 38. From verse 1 to 3. Tusome. In those days, Hezekiah became ill and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amos, went to him and said, "This is what the Lord says, put your house in order because you are going to die. You will not recover." Bwana asifiwe. Huyu ni Hezekia. Aliambiwa report, you are going to die. Hatutasoma yote. Ukiangalia wakati aliambiwa hiyo maneno na Isaia, alienda mbele za Mungu. Akaambia Mungu, God, remember, remember my work. Bwana asifiwe. Remember my deeds. Kumbuka, I've been faithful in your house. I've been doing good in your house. Bwana asifiwe. Na Mungu akasikia hiyo ombi. Because do you know you can challenge God with his word? Eh? Na huwezi ukachallenge Mungu ikiwa you are not going according to the word of the Lord. Bwana asifiwe. So Hezekia alienda katika nyumba ya Bwana akamwambia God, remember I've been faithful. Ni vile hatujasoma yote, lakini enda usome yote. Aliambia Mungu, kumbuka, I've been faithful to you. I've been doing good in your house. Na akalia sana. Na Mungu akaambia Isaia, kwa sababu alikuwa ametuma prophet Isaia, akamwambia go back, go and tell Hezekiah nimemuongezea is it 16 years? Bwana asifiwe. We can read. Let us read Isaiah. Let us continue. Let's read it pamoja. Remember, O Lord, how I've walked before you faithfully and with wholehearted devotion, and have done what is good in your house. And Hezekiah wept bitterly. Bwana asifiwe. Alililia Mungu, akalia kwa sababu alikuwa mwaminifu katika nyumba ya Bwana.
Na imagine Mungu akaona hiyo machozi. Na Mungu akakumbuka kweli he was a man who was so faithful in his house. Na akamwambia nimekuongezea 16 years. Bwana asifiwe. 15 years, sorry. 15 good years. Bwana asifiwe. My brother, my sister, you can challenge God na neno lake. Bwana asifiwe. And if you are not faithful, you cannot. Bwana asifiwe. Unaweza kwenda mbele za Mungu mwambie, you lift your service, you lift your good, good, good deeds. Eh? Asante Jedida. You can go before God, uambie Mungu kumbuka, have been faithful to you, have been doing good. Remember me, na Mungu akukumbuke. Bwana asifiwe. So my dear brothers and sisters, let us do good. Wacha tuwe watu wa kutenda mema. Mwathani agoocwo. Praise the name of the living God. Wacha tutii Mungu. Hiyo ni matendo mema, faithfully. Let us be faithful in the house of God. Na Mungu atatutenda mema. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Nitawachia hapo na Mungu awabariki sana na watende mema.